Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa, kuanza kuzitafuta huku na kule, zinakuwa zinakufikia wewe moja kwa moja kwenye simu yako. Fanya hivyo sasa hivi ili kuendelea kuwa unapata taarifa muhimu kabisa, usiendelee kupitwa. Pia kizuri zaidi, ukibonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe kisha ukabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya imeweza kujili, nawe pia unaweza kuitizama popote unapokuwepo. Bana, kizuri zaidi ni kwamba maoni yako ni muhimu, yaache hapo katika upande wa comment, nami nitakuja kuweza kuyapitia hapo baadaye baadaye. Bana, tuende kuangazia sakata la klabu ya Young African baada ya kuweza kutuma barua katika shirikisho la soka barani Afrika. Hapa anazungumzia CAF juu ya kuweza kutoa malalamiko yake kuhusiana na klabu ya Mamelodi Sundowns kuhusika kwa namna moja ama nyingine kwenye kuweza kuchochea kwenye kuweza kupata ushindi kwao baada ya tukio la mwamuzi kuweza kulikataa goli la Stephane Aziz Ki miongoni mwa bao safi kabisa ambalo waliweza kulipata klabu ya Young African katika dakika ya 57 ambapo Stephane Aziz Ki alipiga mshuti mzito kweli kweli, kipa Williams akuweza kuona mpira kugonga kwenye chuma na ukaenda mpaka ndani ya goli ukarudi. Mwamuzi kushirikiana na chumba cha VAR wakasema kwamba lile alikuwa ni goli. Sasa majibu ya barua ambayo Yanga wameweza kuyatuma kuelekea kwa CAF hatimaye ameweza kujibiwa baada ya kipindi cha siku kadhaa. CAF wameweza kutoa majibu juu ya tukio lile, nini ambacho kilichoweza kutokea wakati CAF wakiwa katika hatua za mwisho kabisa za kwenda kumaliza sakata la klabu ya Young African, wameweza kupata taarifa baada ya awali kabisa waliona katika majibu ambao, katika uchunguzi ambao waliofanya waligundua kwamba pengine mwamuzi wakati hana shida yoyote kwenye sakata hili, na ndipo maana umeweza kuona taarifa kwamba mwamuzi ameweza kuteuliwa kwenda kushiriki kwenye kuchezesha michezo ya Olimpiki inayofanyika kule Ufaransa. Mwamuzi Beida Dahane aliweza kuchaguliwa. Sasa uchunguzi ambapo wakati unaelekea kukamilika inaonyesha kwamba mwamuzi wakati linatokea lile tukio, waamuzi wa VAR ambao walikuwa kule chumba kule waliweza kumshirikisha na kuweza kumwambia kwamba hata wao penyewe wanaona ukakasi juu ya lile goli ambalo liliweza kufungwa na Stephane Aziz Ki, na kumwambia kwamba aende kwenye VAR na yeye akatizame aone, je, ni kweli goli lile ni goli ambalo Yanga wamelipata sahihi? Na ndipo pale mwamuzi akasema ya kwamba hawezi kutoa goli ambalo hata VAR yenyewe kama wameshindwa kuweza kuliweka kati, haoni kama kuna umuhimu wa yeye kuweza kwenda kulitizama. Sasa hapo hiyo kauli ndo imekuja kuzua mjadala mkubwa zaidi, ambapo inavyoelezwa ya kwamba Sasa CAF wameanza kufanya uchunguzi kwa nini mwamuzi Beida aligoma kwenda kulitizama goli la klabu ya Young Africa, na mwisho wa siku akaanza kufuatilia sana rafu ambazo zilikuwa zikiweza kuchezwa na klabu ya Young African. Hivyo basi shirikisho la soka Afrika wameweza kutoa tena siku kadhaa ili kuweza kujiridhisha juu ya hili, ili wanakapoweza kutoa taarifa kamili juu ya tukio hili iwe ni taarifa ambayo imeweza kukamilika zaidi. Pia kingine kikubwa zaidi ambapo shirikisho limeanza kuchunguzi katika ligi ya Afrika ya Kusini baada ya madai ya kwamba Mamelodi Sundowns hawako fair kabisa katika ligi yao. Hapa nazungumzia uwekezaji ambao umeweza kuwekwa na Mamelodi Sundowns kiasi kwamba ligi inakosa ushindani baada ya Mamelodi Sundowns kutumia kiasi kikubwa sana cha fedha katika uwekezaji wao ambao unaonesha kwamba ligi yao haiko fair kwa sababu ushindani unakuwa haupo. Kwa hiyo wanajaribu kuweza kuiangalia hilo, tutaweza kujua pia ni nini ambacho kimeweza kujiri. Pia huko Afrika ya Kusini mambo yanazidi kuwa mambo, labda tungetegemea kwamba labda Young African angekuwa hapa Tanzania na yeye ndio kama yupo katika sakata hili la Mamelodi Sundowns, pengine taifa kama lingembeba hivi, vyombo vya habari kama vingembeba hivi, lakini kwa upande wa Mamelodi Sundowns yenyewe iko tofauti kabisa huko Afrika ya Kusini, ambapo wasauzi wengi wanasema ya kwamba Mamelodi Sundowns hakustahili kwenda hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa, kwani wana imani ya kwamba uonevu uliweza kufanyika katika huo mchezo, na hata wameweza kufunguka kwamba pengine labda kutokana na uhusiano wao na rais wa shirikisho la CAF, hapa nazungumzia bwana Motsepe ambaye ni rais wa CAF, kwa sababu ni mmiliki wa Mamelodi Sundowns, pengine ndio maana Mamelodi Sundowns imekuwa ni rahisi kuweza kutokea kwa tukio hilo, na wamesema kwamba hawatoshangaa kuweza kugundua kwamba pindi ambapo taarifa ikitolewa na CAF ikionyesha Mamelodi Sundowns kutohusika kwa lolote juu ya haya matokeo. Na wameenda mbali zaidi, wanasema ya kwamba Mamelodi Sundowns haina muda mrefu, kwani sio timu bora, bali ni timu ambayo imekuwa ikiweza kupewa favor ama upendeleo kwa kila nyakati. Hivyo basi wana imani ya kwamba zipo timu Afrika ya Kusini ambazo ni bora kuliko Mamelodi Sundowns. Asema wao wamejaribu tu kuweza kufanya ujanja. Ikumbukwe Mamelodi huu ni msimu wake wa sita akiweza kulitoa taji la ligi kuu ya pale Afrika ya Kusini. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo hata wenyewe sio kwamba wanapenda tu, lakini watafanyaje? Kwa hiyo ndo taarifa ambayo inasubiriwa. Je, Mamelodi watakuwa wanahusika?